Sana. I'm very happy to be back to a peaceful Laikipia and a peaceful North Rift. I am very happy. Wacha sasa ni introduce, kwa sababu rais ameongea na tuko wengi ambao tumekuja na yeye. Wenzangu, mtanikubalia hatutaongea sisi zote kwa sababu tutaweka rais hapa sana, ako na events nyingi sana hapa Laikipia leo na baadaye atakwenda kule Nyeri. So mimi nataka kuuliza PSs wetu wasimame hapa na mawaziri wetu ni wa introduce kwa heshima kubwa. I know Patrick, you are at home, you'll say something, don't worry. Si mnajua huyu, wacha nianze na hawa. Huyu anaitwa Alex Wachira, PS wa Stima. Huyu anaitwa PS Kilemi Patrick, anatoka kule Meru, ni PS wa Cooperatives. Haya, huyu msichana ni wa hapa. Mnajua huyu msichana ni PS wetu wa mambo ya wildlife, anaitwa Sylvia Museya, ni PS anatoka hapa Laikipia. Wapi makofi ya PS? Huyu ni PS wetu wa forestry, anaitwa Gitonga Mugambi, anatoka pale Meru. Asante sana. Sema kitu dakika moja PS kwa niaba yao, waacha Mariru aongee.
Ngarashi hamjambo? Muriega? Chamge? Chamge? Asante sana Your Excellency. Your Excellency, hapa ni nyumbani. Baba yangu yuko hapa, mama yangu yuko hapa, brother zangu wako hapa. Your Excellency, in 1985, mimi nimeingia nursery pale. In 1993 nikamaliza standard 8 hapa na nilikuwa mwanafunzi wa kwanza. Lakini Your Excellency, ile mlima 2 years ago, those hills you see there, 2 years ago tulikuwa nasikia mabunduki na risasi kila siku. Kweli si kweli? Nakumbuka hapa kwa gate kuna ng'ombe zilikuwa na kunywa maji kwa hii damu 2 years ago. Watu wakakuja wakora, wakakuja wakafagia zote na wakaua mtu hapo. Kweli si kweli? Na tukasikia Your Excellency ukiwa kule Samburu ukasema kwa muda wako ukiwa rais, hii ukora itaisha. And you said enough is enough 2 years ago. Your Excellency, I want to confirm to you, kwa sababu uliambia jeshi na polisi ya kwamba hiyo upuzi ya budget lazima iishe. Na kuambia sasa, wazee walikuwa wanalala nje, wamama wanalala kwa nyumba. Nimesikia ripoti sasa hapa watoto wameongezeka kwa sababu wazee wamerudi nyumbani. Kweli si kweli? Your Excellency, you gave us those instructions ya kwamba maneno ya bunduki lazima ishe. Pia ukapatiana maneno ya mashule lazima ifanywe. Tumefanya hatujafanya? Rais amefanya hajafanya? Ya mwisho Your Excellency, kwa sababu niko nyumbani, nataka kukushukuru kwa sababu kijana ambaye amezaliwa hapa hapa kwenye hakujulikani Ngarashi, huyo kijana wewe rais umeenda umemchukua umemfanya awe PS wa jeshi. Nataka kukushukuru. And I want to commit before you that I will serve faithfully. Asante.
Well done. Mawaziri tafadhali, kwa sababu ya time, sema moja moja, 1 minute each the ministers. Huyu anaitwa Waziri Opiyo Wandayi wa Stima. 1 minute.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Wananchi wa Laikipia, hamjambo? Hamjambo tena. Nimepewa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha ya kwamba nimeunganisha stima katika hii eneo yote, na hasa baada ya Mheshimiwa Rais kuenda ule Nairobi, mimi nitarudi hapa mara mingi ili niwasaidiane na nyinyi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki.
Very much. Huyu mama anaitwa Rebecca Miano, anatoka hapa, ni waziri wetu wa utalii na mambo ya wildlife. Karibu waziri.
Asante sana Your Excellency kwa kuja hapa Laikipia. Tumefurahi kabisa.
Na ile kazi umenipatia ya utalii na wanyamapori ni ya muhimu kabisa hapa Laikipia. Hapa Laikipia kuko na wanyamapori wengi kabisa na tuko namba 2 hapa nchini, ya kwanza ikiwa Taita Taveta, na kwa hivyo tunatia bidii ili tuweze kuimarisha utalii na uhifadhi wa wanyama pori. Sisi ni wale jeshi ya rais, tutachapa kazi mpaka ichapike na tutaendelea, hatutaangalia nyuma ama kando, macho yatatazama mbele. Asanteni.
Thank you very much. Makofi ya waziri. Unajua huyu waziri anaitwa nani? Anaitwa nani? Mheshimiwa Kabogo, waziri wa ICT. Please, karibu.
Asante. Mimi nikisema harambee, useme maendeleo. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, nilikuambia jana, hawa wangwana hawana haja na maneno, haja yao ni maendeleo. Na mimi niwaambie, unajua sisi, mimi sikujua shughuli ya mambo ya waziri, saa hii ninajua. Mazee mbio tunapelekwa na huyu bwana. Nyinyi miaka miwili ikiisha, jameni, hamutaweza kuwa mkisema shida hii au shida hile, atakuwa ametatua yote. Na ndipo mnasikia akiwaambia wale wenye kupiga mdomo tu, hata wale wameajiriwa na nyinyi, ambaye amesema waende nyumbani kama hawakufanya kazi. Hata wale Mheshimiwa Rais wako nyumbani na hawafanyi kazi, hawawezi kazi, ni kelele, wakae nyumbani bwana. Au sio namna hiyo? Ekanatigwa. Nimeamrishwa hiyo skuli 9 niweke kitu inaitwa internet ama mtandao. Masoko tuweke mtandao. Wale vijana wa kukanyakanya wakanyakanya mchana na usiku kwa sababu iko mtandao. Mnaigua. Na mnajua mimi ni nyati. Nikipatiwa kazi na sukuma. Hata hiyo ya mlima nikipata nitasukuma. Asanteni.
Bas sasa kwa sababu ya masaa nilikuwa naomba wale wabunge ambao wametoka nje ya Laikipia ni wa introduce tu please, hawataongea, wataongea baadaye. Kuja MPs wale wametoka outside, I introduce you. Sorry. Huyu anaitwa Kiborek, ni mtu ya hapa, mbunge wa Mogotio. Simon King'ara. Huyu anaitwa Mandago, senator wa Uasin Gishu. Ala. Huyu anaitwa Mheshimiwa Karemba Eric, mbunge wa Runyenjes. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kamuren, mbunge wa Baringo South, jirani hapa. Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja. Kuja, let me introduce our former